Alright, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, hii ni Emuria FM TV. Kwa hivyo basi kitengo ni cha spoti. Mwanzo kabisa tutakuwa tunayazungumzia masuala moja na nyingine, maanake tumeona kwamba mchezo Olimpiki pale jijini Tokyo umeweza kukamilika na tumeona mapokezi ya wanariadha wetu humu nchini tofauti sana na taifa la Uganda. Umeona mapokezi ambayo yalikuwa kwenye taifa la Uganda, ilikuwa mapokezi ya aina gani? Ilikuwa mapokezi mazuri sana, na ukijaribu kuangalia humu nchini Kenya, jamani, wanariadha wetu waliingia ni kama wanaingia kiwizi, ni kama hawakushinda medali, hawakushinda nishani, hawakushinda dhahabu, na si vizuri kabisa. Na tukaona mazungumzo pale mtandaoni, kila mmoja alikuwa amekasirika, manake waziri wa michezo Amina Mohamed pamoja na Rais Uhuru Kenyatta hawakujitokeza wazi kuweza kwenda kuwapokea wanariadha wetu. Ukijaribu kuangalia taifa la Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni pamoja na waziri wake wa michezo walijitokeza kwenda kuwapokea wanariadha wao. Na hivyo basi mimi nasema kwamba si vizuri. Wanariadha wetu watapata wapi motisha? Watapata wapi nguvu ya kuweza kushiriki mashindano pasipo kupata motisha kutoka kwa serikali yetu akiongozwa na rais wetu Uhuru Kenyatta pamoja na Amina Mohamed? Yote hayo utakuwa unayapata ndani ya Emuria FM TV kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Sports Drive ndo kipindi. Don't forget pia siku ya leo kuna mechi itakuwa inasakatwa. Ligi kuu ya Uingereza keshaanza, inaanza rasmi siku ya leo, wakati ambapo wanaitwa wanamiamba wa North London Arsenal watakuwa wanajitosa ugani. Itakuwa ni ugenini dhidi ya Brentford United. Itakuwa ni Community ama Brentford Community Stadium ambapo mechi itakuwa inasakatwa na ni mechi ya ufunguzi ligi kuu ya Uingereza. Yote utakuwa unayapata ndani ya Emuria FM TV kuanzia siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kipindi Sports Drive Jumamosi kuanzia saa 10 hadi saa 1, Jumapili kuanzia saa 8 hadi saa 10. Kijana Mashuti ya Mbali ndio jina la kwangu. Tutakuwa na mwanaspoti Emmanuel Juma.